Tukiachana hayo, mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ngeno ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na mdhamini sawa na kiasi hicho au shilingi milioni 1 pesa taslimu. Ngeno alishtakiwa kwa makosa mawili ya uchochezi. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Elizabeth Usui amesema kwamba upande wa mashtaka umekosa kuishawishi mahakama kwamba mbunge huyo atahitilafiana na mashahidi akiachiliwa huru. Mahakama hiyo hata hivyo imesema kwamba iwapo Ngeno atatoa matamshi sawia na hayo, basi haitakuwa na budi kufuatilia ama kufutilia mbali dhamana hiyo.
The prosecution objection is not supported with cogent reasons and facts. The accused has no previous records, as none has been presented before the court. He is a member of parliament, and I do not find that he is a flight risk. The chances of interfering with the witnesses has been analyzed above, and they are minimal. And therefore, I find no compelling reasons to deny the accused person bond. The court therefore orders as follows. Accused is granted bond of 2 million with two sureties of like amount. He is also granted an alternative of cash bail of a million, and he is hereby barred from making any utterances that may tend to incite violence, stir ethnic contempt, as well as infringe on other citizens' rights as enshrined under the Constitution of Kenya. And this should not be done pending the hearing and determination of this case.
Na baadhi ya viongozi wa KANU kutoka Mlima Kenya wameunga mkono uamuzi wa chama cha KANU kumtimua mbunge wa Emurua.